Wazazi ndio wanaotakiwa maana.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mwera, mkuu wa wilaya ya Magharibi B ndugu Ayubu Mohamed Mahmud ametaja masharti yanayopaswa kufuatwa katika kuiendeleza skuli hiyo kuwa ni pamoja na kuunda bodi ya wakurugenzi ambayo itakuwa na jukumu la juu la kusimamia skuli kwa mujibu wa sheria na kuhakikisha kuwa mmiliki wa skuli hiyo hatambugudhi wala kumdhalilisha mtu yoyote mwenye imani ya dini tofauti na anayoiamini yeye.
Kutokana na ongezeko la mapungufu na ufinyu wa muda wa kuyakabili mambo hayo, niliamua kuongeza muda wa kuifunga skuli hiyo kutoka tarehe mosi mwezi wa pili 2016 hadi tarehe 8 mwezi wa pili 2016 ili kutoa nafasi zaidi ya kukusanya taarifa na vielelezo. Katika uchambuzi wa taarifa hizo pamoja na mahojiano yaliyofanywa, kamati imebaini changamoto nyingine 7 mbali ya zile 4 nilizozitaja awali.
Ndugu Ayubu amesema masharti hayo yamekuja kutokana na kubainika kwa kasoro nyingi katika kuiendesha skuli hiyo ambazo si sahihi kwa mujibu wa sheria zinazosimamia skuli binafsi. Skuli ya Eden International iliyopo wilaya ya Magharibi B inamilikiwa na raia wa Korea ya Kusini Bwana Yung M Kin na Bibi Pil Sun Yun. Itafunguliwa rasmi tarehe 8 Februari 2016 baada ya kusimamishwa kwa wiki mbili kufuatia malalamiko ya wazazi wa wanafunzi.
Mmiliki wa skuli kutekeleza maagizo haya, hivyo ninaifungua skuli hiyo rasmi kuanzia tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2016. Ufunguaji huo ni kwa masharti niliyoyabainisha hapo juu, na endapo hakuyatekeleza maagizo niliyompa kwa mamlaka niliyopewa na sheria namba 8 ya tawala za mikoa ya mwaka 2014, nitaifunga skuli hiyo kwa muda usiojulikana na nitamuagiza msajili wa elimu kufuta usajili huo, ama kama halitawezekana hilo, basi skuli hiyo ihamishwe katika wilaya yangu.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.